Machache yaliyopita bwana Marioo ameachia video yake mpya, ngoma ambayo inajulikana kama Hahaha. E bana, ni ngoma fulani hivi ya kuenda, lakini pia ukicheki choreography ambayo ipo kwenye video hii hapa, lakini graphics na kila kitu, ni video fulani hivi ambayo imeshiba sana. Sasa kuna baadhi ya wadau ambao walikuwa wanasema kwamba hii ni miongoni mwa video zenye gharama sana kuwahi kutokea kwenye ardhi ya Bongo, na mimi nikawaza hapana, itakuwa freshi, nikakubalia nao moja kwa moja bila kupata maoni yako wewe shabiki wa Marioo na shabiki ambao pia umepata fursa kuweza kucheki video hii hapa. Picha linaanza kwanza bana, Marioo kawajaza mastaa wengi sana kwenye video hii hapa, na baada ya mimi kuicheki kuna baadhi ya mastaa majina makubwa sana ambayo amefanikia kuyaona. Ukiangalia kwanza mwanzoni mwa video amejaza mastaa, lakini hao wapo kwenye gazeti, akina Alikiba yupo, Diamond, akina Rayvanny, Harmonize wanaonekana kwenye gazeti, alafu Marioo yuko kama analisoma gazeti hilo, lakini huko ndani bwana mastaa ambao wamefanikiwa kuonekana ni pamoja na D-Voice wa WCB, yupo Vanilla wa Kings Music, nimemwona Dayo, producer mmoja anajulikana kama S2 Keys, pamoja na yule mwigizaji wa Jua Kali Luka nimemwona pia, Country Boy yupo, mwigizaji Ngoma Nagwa na ameonekana pia, nimemwona Mocco Genius miongoni mwa maproducer wazuri sana, Jay Melody pia yupo, Kontawa yupo, Kusa, Young Lunya, Dogo Pate na yule Sergeant pia nimewaona. Nimeona bana Meja Kunta, Dulla Makabila, Platform na wengine wengi sana. Hii ni video ambayo imeongozwa na director ambaye anajulikana kama Joma. Binafsi bwana, si nadhani kwamba ndio video ya kwanza naiona kutoka kwa Joma. Sijui kama kuna video zingine ambazo amezitengeneza, labda sijawa makini kuweza kuangalia video zake zingine ama ya vitu kama hivyo, lakini hii ni video ya kwanza ambayo nimeona kutoka kwa huyu director ambaye anajulikana kama Joma, na ni video ambayo wengi wamesema kwamba Marioo bana kaua sana, yani ni video fulani hivi Marioo amefanya kitu kikubwa sana. Marioo sasa hivi yuko nchini Kenya kwa ajili ya show ambayo anatarajia kuifanya weekend hii hapa, na pia amepata fursa ya kuweza kuongea na waandishi wa habari, lakini sijaona mtu ambaye aliuliza swali kuhusiana na budget ya video hii hapa. Huenda labda Marioo mwenyewe angefunguka na kutuambia kama kweli gharama ambazo watu wanasema kwamba ni video yenye gharama, tungesikia kutoka kwake. Lakini wewe, kwako wewe ambaye unanisikiliza sasa hivi na unacheki makala haya hapa, niambie, do you think kwamba hii video ina gharama yote kubwa kama watu wanavyosema, ama kujaza mastaa ndio kunafanya watu wahisi kabisa kwamba lazima itakuwa ina gharama kubwa? Maoni yako pale chini kwenye comment section tafadhali.